Mkaaji wa hapa BUKAVU, naishi kata Panzi.
Walikuja kama vile ni wageni, lakini wao hawataki kuitwa wageni.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako naitwa Amida Kabange. Na katika kipindi cha leo tuko katika kipindi Maendeleo Kwetu. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kutaka kujua ramani ya nyumba yako, ya ramani ya nchi yako. Na katika kipindi cha leo tumetembelea kutoka kwetu Uvira na tumekuja hapa BUKAVU kwa kuja kuhojiana na watu kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea mu Haut Plateau, Uvira, Fizi, Mwenga, Mangambi ya Baraka kule. Na watakwenda kutuambia kuhusiana na raia ambao wanaishi huko, ambao wako wanapambana. Tunasikia kuwa wanapambana na Wanyamulenge. Tutakwenda kuwauliza wana mahojiano au hoja yao ni nini kwa serikali, ambayo wanaweza wakasema nini kuhusiana na serikali, wanaweza wakasema nini kuhusiana na raia ambao wanakuwa wanateseka sana kule Mao Plateau. Nitahojiana na baadhi ya watu hapa, watatuambia ni nini hasa inatakiwa ifanyike. Usitoke kando ya TV yako, maana utakwenda kujua mengi, na ukitaka kujua mengi zaidi piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, maana ni mengi zaidi ambao tunakuletea Kibenge TV. Karibu, twende nami.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ya, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, tutahojiana baadhi ya watu ambao wako hapa, watakwenda kutuambia nao wana masikitiko gani wako nao kuhusiana na watu ambao wanakufa huku Mao Plateau, Mangambe ya Uvira, Fizi, Baraka, Mwenga. Tuambie kaka, kwanza wanaitwa nani?
Kwa jina naitwa Vincent.
Vincent, tuambie uko mkaaji wa hapa BUKAVU.
Ndio, niko mkaaji wa hapa BUKAVU, naishi kata Panzi.
Vipi umeshasikia taarifa ambazo ziko Mao Plateau, tuseme Uvira, Mwenga, Fizi kule. Tuambie ni wa ndugu wetu ambao wanakuwa wanafariki sana kule kupitia vita ambavyo viko kule. Wewe unaweza ukasema nini kuhusiana na hilo?
Kwanza habari tunazijua na tunazisikia kila leo, watu wanafariki kule Mao Plateau, watu wanakufa kila siku, na tunasikitika sana kuona wandugu wako wanapoteza maisha, wanapoteza vitu kila siku kwa sababu ya vita. Vraiment inaleta huzuni sana, na tungependa kabisa hiyo mambo ikomeshwe ili amani tena irejee huko.
Na unaweza kutuambia kama wewe gisi unavyokuwa nasikia taarifa za habari, unajua ni nini hasa ambayo inatuma hivyo vita vinaendelea kule Mao Plateau?
Kuhusu vita, mamotife ziko mingi. Ya kwanza ni kusema usalama mdogo inatokana na kutokuwa nguvu kwa jeshi yetu ya Kongo, ile ni ya kwanza. Na ya pili, wakati jeshi haiko nguvu, inaacha watu wanaingia kutoka nchi zingine, wanakuja wanavamia wananchi wa Kongo, na ile inaleta fujo kila leo.
Na kwa hiyo unaweza ukaomba nini kwa serikali yetu ya Kongo, wewe kama raia, nini hasa unaweza ukaomba kwa sababu ya ndugu zetu ambao wako kule? Maana watoto wanakufa sana, wamama wamebaki wajane, isitoshe umaskini unatamba sana huko. Yaani hali ni mbaya kabisa. Ni kipi hasa unaweza ukaiomba kwa serikali yetu ya Kongo ifanye ili watu wa kule wawe sawa?
Ni kusema kitu cha kwanza ni ku reprendre conscience. Kazi ya jeshi ni kulinda intégrité territoriale, ni kusema nini? Kusécuriser nchi. Na kama leo kunakuwa ile vita ni paske armée haiko nguvu. Ya kwanza ni batie nguvu armée yetu, waidote na équipement zenye zinafaa ili walinde usalama wa raia. Kitu cha pili ni kusema capitale yetu bangetia priorité kule ku Plateau, paske njo kwenye vita iko kila leo. Wakifanya priorité yao huko itasaidia sana na amani itarudia. Na kwa mwisho kukuwe uhusiano kati ya raia na jeshi wa Kongo itasaidia amani kurudia huko na kukimbiza adui wenye wanasumbua raia huko.
Unaweza kutuambia kuwa hapa kwenu BUKAVU nyinyi mna amani, mpo sawa, mjasikia milio ya risasi? Yaani tuambie mpo sawa hapa?
Hatuwezi kusema kama amani iko kabisa, no. Paske mara kwa mara unasikia waliua mtu fasi fulani, waliokota maiti fasi fulani, ni kusema amani haiko kabisa. Ndio maana nimesema raia na jeshi watumike pamoja na republique iwadote na maéquipement zenye zitafanya kusudi amani irudie.
Na kwa mauaji ambayo kunatokea hapa kwenu, vipi serikali ya hapa nayo inasemaje kuhusiana nayo?
Serikali kwa kweli hatuwezi kusema inanyamaza, no.
Paske muda uliopita kama vile mu 2021 mwezi wa kwanza hivi watu walikuwa wanauawa sana, lakini kwa leo kunakuwa ile upungufu, sio kama zamani. Ni kusema serikali inajitahidi kidogo, lakini tungependa iongeze nguvu ili amani irudie tena, ikuwe total mu république na mu province, mais surtout hapa ku ville ya Bukavu.
Na kinyume ya hapo, tuachane kwanza na hapo, mazingira ya hivi vitu, mazingira ya hapa kwenu iko aje? Maana naona magari ziko nyingi, watu wanapita pita sana. Utuambie kwanza mazingira ya hapa nao mnaendelea aje?
Ni kusema hapa tuko mu centre ville, hatuko mwa périphérie. Ni kusema watu wako wengi, maactivités commerciales ziko, maactivités ziko mingi na inakusanyisha watu. Unaona embouteillage iko partout, ukifika kukila grand rond point utakutana embouteillage iko. Ni kusema watu wako wengi na mazingira kabisa haiko safi kupermettre parking zikuwe kwake na watu wapite kwake, na unaona tunachangana changana watu wote hivyo, na ndio maana unaona embouteillage iko. Mvua ikinyesha ni matope, jua ikiwaka mingi ni vumbi, lakini tumeshazoea hali ya kwetu.
Alafu mnapahitaji centre ville wakati kwanza matope iko nyingi, ndio hivyo tena watu wako wengi wengi. So centre ville matope haiwezi kuwa hivi, barabara haziwezi kuwa hivi.
Cha kwanza ni kusema matope haiko paske ni mu centre ville ndo amwezi kwa matope, hapana. Ni hali ya nchi. Tuko mu nchi yenye kuwa, tuko mu partie ya nchi yenye kuwa na matope. Ukifika fasi zingine kwa matope, lakini hapa kwetu Bukavu ni matope, tumeshazoea.
Okay, unaweza sema nini kama neno lako, kama ushauri unaweza ukatoa pia kwa serikali yetu, kwa watu ambao wanakutazama, ushauri gani unaweza ukatoa?
Nasema kwanza na insiste kwa ile gouvernement isoutenir armée pour que amani irudie. Ya pili, watravaille sana pour que propreté irudie mu ville ya Bukavu, parce que ukiangalia par-ci par-là kuko ma poubelle publique wanazitupa fasi fulani, hawa contrôle, wanatupa uchafu n'importe où, lakini wangepima kuleta plan ya assainissement ya ville ya Bukavu, itafanya Bukavu ikuwe safi kabisa.
Na kuhusiana na Mao Plateau, vita ambavyo vinaendelea, serikali pia ifanye nini?
Hapo tunahitaji serikali dote armée yetu na équipement zenye zinafaa na wareprendre conscience yao ili wafanye kazi na wakimbize adui, paske nchi haiwezi endelea wakati iko envahi na wa étranger. Wakimbize wa étranger wote pour que amani irudie. Adui ya mkongomani haiko mkongomani ndani, no, ni mkongomani mwenye kwa en complicité na watu wa nje ndo wanaleta usalama mdogo.
Ni nani hasa? Asante sana, ungetukumbusha jina lako kwa mwisho kabla ya kumalizia.
Nilisema naitwa Vincent.
Asante sana.
Nawashukuru sana.
Na wapenzi watazamaji wa KTV, za Kibenge TV yetu sote, yangu mimi, yako wewe, kama nilivyokuambia ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye anaitwa Vincent, kama alivyosema kuwa tulikuwa tunataka kujadiliana kuhusiana na usalama mdogo ambao inagangania sana Mao Plateau, ngambo ya Uvira, Baraka, Fizi, Mwenga ya vile. So tupo hapa hapa, tutatafuta watu wengine wawili watatu, tutahojiana nao, nao watatuambia kuhusiana na hiki ambacho tuko tunazungumzia leo, maendeleo kwetu. Usitoke kando ya TV yako, maana niko na watafuta. Pia usisahau kupiga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tupo tu kwa kutafutisha habari huku na huko katika mji wa Bukavu. Na kama ulivyoona, nimemaliza ongea na kijana mmoja ngambo ya Plus, na hapa nimekutana na mzee naye atakwenda kutuambia kuhusiana na hii hali ambayo iko Mao Plateau, Uvira, Fizi, Mwenga. Baba, tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Benjamin Ishmael.
Na nimekutana na wewe hapa mzee wangu, sijui na wewe unaweza kutuzungumzia nini kuhusiana na hivi vita ambavyo vinaendelea Mao Plateau. Tunasikia watu wanakufa sana, isitoshe watoto wanakufa sana, na tujue tatizo ni nini hasa. Wewe na unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na hii?
Ndiyo, kuhusiana na hiyo tunajua wale watu ambao wanaleta tatizo huku katika huu plateau ni watu ambao ni wageni, lakini wanapenda kuleta usalama ndogo katika nchi yetu. Na kweli tunajua jinsi walivyokuja, walikuja kama vile ni wageni, lakini wao hawataki kuitwa wageni, wanataka kujiinua na kutaka kunyang'anya mahali kwa kimabavu. Japokuwa mtu akiwa mgeni si vibaya kuitwa mgeni, sababu tunajua katika nchi zingine wageni wapo, lakini wanaitwa wageni. Lakini kuhusu wao wa ndugu zetu Wanyamulenge hawataki kuitwa wageni, wanataka kujiita kama wao ni wananchi.
Sasa wananchi tumesikia kama walipewa uraia, lakini hawataki kutosheka na huo uraia wamepewa, wanataka kupigana tu hadi wanyang'anye udongo kwa kinguvu, na hivyo si vizuri. Sisi wenye nchi hatutaki hayo, tutapambana hadi mwisho. Ni hivyo.
Na kitu ambacho tulisikia mnawaita ni wageni, kweli ndio mnawaita Wanyamulenge ni wageni, lakini tumesikia katika habari, tumesikia kuwa nani rais wa Kongo ameshawapatia jiji la kule Mao Plateau Minembwe, ndo anasema eti ndo imeshakuwa kwao. Tuambie we baba, kama we mzalendo Mkongomani, unaweza kuzungumza kwa nini kwa sababu ya imana watu ambao wako kule juu wanateseka sana kabisa?
Hao watu hawawezi kupewa udongo sababu walifika hapa Kongo walikuta tayari fasi zimeisha gaulika na kila watu wamepewa na sehemu zao, lakini wao wana sehemu huko. Tangia Wabelgiji waligawua, hakuna kabila iliitwa Munyamulenge. Ikiwa wanaitwa Wanyamulenge ni jina wamejipachika tu, wamejipa hiyo jina kwa kinguvu kusudi wapate udongo. Hakuna mtu anaitwa Munyamulenge. Mlenge ni kilima cha Wafuliru, tunapajua hapo. Sasa ikiwa wamefika wanakuja kuchunga ng'ombe na vingine, sasa wanakuja wanataka kumiliki, ila sisi hatujue kama kuna kuwa mtu anaitwa Munyamulenge, haiko. Mlenge ni kilima na wenye Mlenge wapo ni wao Wafuliru na Wambuti wako, tunajua hivyo.
Na wanasema kuwa MONUSCO ndio iko nawasaidia sana watu kwa kutoa, inawasaidia wale Wanyamulenge kwa kutoa machakula, masilaha inatoa hapa pa kwetu Mkongo, alafu nawapelekea kule juu Mao Plateau. Tuambie kuhusiana na MONUSCO baba, unaweza kuzungumzia nini?
Bo, tunajua hao wa MONUSCO ndio wanaleta tatizo kubwa, sababu wao ni wachonganishi, wanakula ngambo mbili, wanapiga huku wanapiga huku kwa ajili ya kuuzisha vifaa vyao na vita isiishe, wabaki tu wako wanatumika hapa Kongo. Lakini si vizuri, sisi tunaitaka wanaweza kuondoka na kwenda makwao ambako walitokea. MONUSCO hatuna haja na wao, hakuna kile wanatufalia. Kazi yao ni kuleta tu matatizo katika nchi tu. Ni hivyo.
Kwa vyote vile kuhusiana na vita ambavyo viko mnanira kwa saizi, ndo kwa ambapo wanasimamia, na isitoshe Masango ndo ambapo walishimika na sketi walishimika na ni bendera zao zaidi ya tatu hii na hivi walishimika hapo. Tuambie unaweza kaongea nini kuhusiana na vita hivi? Je, vikomee hapa au wakiendeleza, je, wananchi kama wazalendo mnaweza mkafanya nini kuhusiana na hili?
Sisi hatutakubali hayo. Ikiwa wametia hizo bendera zitatoka tu, sababu hapo sio kwao. Wanajua mahali walipotoka, warudi, waachie wenye udongo udongo wao, na kama wanataka kuitwa Wakongomani wakubali kama wao ni wageni, sababu hakuna nchi ambayo inakosa mgeni. Hatuwezi kuwafukuza ikiwa wanakubali kuwa wageni, tutakaa na wao. Wasipokubali kuitwa wageni, na hizo bendera tutaongoa, tutapambana hadi mwisho.
Okay, tuachane kwanza na Uvira, tukuje hapa kwetu, hapa kwenu ambapo mnaishi sasa BUKAVU. Tuambie kwanza hali ya hapa, mnaishi aje? Security ya hapa iko aje?
Bo, hapa tunaishi vizuri, security ni ndogo, sababu Kongo mzima hakuna nafasi kupako security. Watu wote wanaishi muwasiwasi, sababu hapa mwaka iliyopita karibuni mwaka mwezi wa 12 hapa kulilia masase, watu wakazania vita inakuja. Hayo yote yanamaanisha kama hakuna security. Unaona? Na hapa kweli watu wako tunaishi, lakini ni hivyo hivyo tu. Kongo nzima hakuna security, sababu ukiona nchi iko inalia masasi kila siku kila siku, security hakuna, usalama ni ndogo. Ni hivyo, hauwezi tembea usiku hapa, sherti tutabanwa tu. Mabandia wako wengi wanakosesha watu amani, na hivyo hatuwezi kusema sisi tuna security. Hapana, hakuna.
Na pamoja na yote, serikali ya hapa kwenu inafanyaje kuhusiana na hiki kitu ambacho unachokizungumza hapa, mabandia kuwa wengi, watu security kuwa mdogo? Serikali ya hapa inafanya nini hasa?
Serikali itafanya nini wakati serikali haichukue majukumu yake? Unaona wananchi watafanya nini wakati masasi iko nalia na serikali iko hapa, jeshi liko na hakuna, mutapambana na wale wenye wanaleta insecurity. Hata mkishika umoja hapa munabeba kwenye serikali, serikali anatupa gerezani siku mbili tena mnamuona anarudi. Sasa tutakuwa tumefanya nini? Ni hivyo tu basi, Tunakaa ni kwa neema ya Mungu tu. Serikali inashindwa, haina uwezo ya kumaliza hiyo nani, sababu wakati watu wangali wananyongwa, mnakuta hapa na hapa maiti ya mtu hapa na hapa, mtu ameuawa, na hiyo inamaanisha kama serikali haifanye kazi yake.
Vipi hawa watu ambao wanajiita Wanyamulenge hapa kwenu nyie hawasumbui sana? Sasa kisi wanasumbua kule Mao Plateau, Uvira, Mwenga, Fizi, Baraka, kule kote wanasumbua sana. Hapa kwenu je, hawasumbui?
Hapa hawawezi kusumbua sababu walikuta watu wanaisha tawala na wao wanakuja kwa siku hizi zaidi, kwa siku hizi ikiwa wanaweza kusumbua me si kwa sasa, wangali wanajificha ficha, sababu sisi tunawajua. Wakishakaa fasi miaka 3 miaka 4 hapo wanaanza kutafuta na udongo, wapewe udongo, na wakati wanatafuta udongo wenyeji wa pale hawatakubali. Unaona sasa vita tena inazuka. Ni hivyo. Hapa hawajafanya lolote sababu wangali wanajificha, ni wageni wanakuja wanakimbia, kama vile hapa Nyangezi wanaisha jaa. Nyangezi wako wengi, kule Nguba wako wengi, nifasi zao mbili wanaishi pamoja, Nyangezi wengine kule Nguba, sababu wanakaa tu wale wenye wako Nguba, kukitoka tatizo kidogo wako kwenye mpaka watavuka wanakwenda. Ni hivyo. Hapa hawajasumbua kitu, hapana, wangali tu hivyo.
Unaweza kuambia nini watu ambao wanakutazama hizo serikali yetu ya Kongo kuhusiana na MONUSCO? Nini hasa ambao unaweza kuiambia?
Bo, kwa kuhusu serikali na MONUSCO, sisi tunaweza kuambia serikali kama iondoe MONUSCO, iende, haina kazi iko natufanyia, irudi sisi wenyewe tuchukue wazifa wetu kwa kujiokoa katika haya yote nani ama tatizo tunayo.
Unaamini MONUSCO ikitoka mtakuwa mko sawa?
Ndiyo, sababu wao ndio wachonganishi. Wao ndio wako wanaleta vitu ya kutupiga, wanapatia Wanyamulenge watupige. Tunajua hayo.
Aya, kwa mwisho mwisho labda ungetukumbusha jina lako kabla tujamaliza kipindi chetu.
Mimi naitwa Benjamin Ishmael.
Asante tena.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Au mpenzi mtazamaji wa KTV, vipindi vyetu vya leo hatukutaka tutembelee barabarani sana, ila tulitembelea mitaani mitaani ambapo watu wanaishi. Na katika kutembea nimekutana tena na mama huyo hapa, naye atatuambia kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea, anajisikiaje kama mwanamke ambaye wenzake wanawake ndio wanateseka kule, na isitoshe ni watoto ndio wanakuwa wanafariki sana. Mama, jambo.
Jambo sana.
Kwanza tuambie majina yako, unaitwa nani mama wangu?
Kwa majina ninaitwa Pasi Bilenganya, hizo ndizo jina langu.
Mama, nadhani unasikia sana kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea mu Haut Plateau.
Ndiyo, nasikia kabisa vile gisi vita iko mingi sana kule.
Sasa tuambie we kama mwanamke mzalendo, pia wenzako wanawake ndo wanafariki kule, isitoshe watoto na wazee, wazee ambao wameshakuwa wazee sana ndo wanakuwa wanafariki na wanawake kubakwa. Unajisikiaje we kama mwanamke?
Kwa kweli najisikia vibaya sana kwa sababu wale ni wanawake na sisi wanawake tunatumika kazi nyingi sana, lakini kusikia wenzetu wanaanza uwawa, kubakwa, watoto kuwawa, kukatakata wazee, inatuletea huzuni sana. Hatuna hata furaha kama sisi Wakongomani, lakini tunaanza ikaa ndani ya nchi yetu na wasiwasi. Watu wenzetu wanaanza shindwa hata kwenda kumashamba juu ya ile woga, hailete furaha kabisa kwetu.
Nawe kama mama, ni nini hasa unaweza ukaomba? Tunasikia kuwa ni wahamiaji wanajiita ndo nani tena au Wanyamulenge ndo wanajiita, ndio wanapambana sana kule Umao Plateau. Tuambie we kama mzalendo, unaweza ukaiomba nini serikali ya Kongo ifanye juu hali iwe sawa?
Mimi kama vile mwananchi wala mkaaji wa Kongo, ninaomba serikali yetu itusaidie kwa kutukamatia usalama, kwa sababu usalama ni mdogo sana. Woga hata wenzetu kwa kwenda kushamba wanaogopa, hawana amani. Tunaomba serikali tukamatie usalama kwa ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki ambao wanakaa huko kuo Plateau, wakamatie usalama sana.
Na kitu kingine ambacho kinawasumbua sana, hawana mavazi, hawana nguo za kuvalisha watoto, hawana makazi ambao wanafanya, hawana makazi ya kukaa. So wanaishiishi tu mitaani, yani wanajenga tu mahema na hizo hema zenyewe zimeshaoza. Tuambie wewe kama mama, huruma ya mzazi, unaweza ukajisikiaje kuhusiana na hili?
Kwa ile ni shida sana, kama kunaweza kuwa namna ambao wanaweza jitahidi wala kutuma hata watu, tunaweza tafuta kitu kidogo kidogo, tunaweza tafuta kitu kidogo kidogo kwa kusaidia wale wenzetu, kama vile mavazi, hata kwa chakula, kwa sababu wanasumbuka sana. Kwa kweli tuko tunasikia habari zao.
Asante sana mama, tunaachana kwanza na hali ya Haut Plateau, tunakuja hasa hapa kwenu nyumbani. Tuambie vipi kuhusiana na usalama wa hapa?
Kwa siku hizi usalama pia ni mdogo, kwa sababu mara kwa mara tunasikia masasi inapigwa makartie mbalimbali na wezi usiku, ili natupatia woga sana.
Vipi na mnajua ni wakina nani ambao wanapiga hiyo masasi na ni wakina nani ambao wanakuwa wanakuja kuiba watu?
Hatujui kama ni wanani, kwa sababu wengi wanakuja usiku na kuna wengine walikuja wakati mmoja mchana wakapiga masasi na wakakimbia, wakakamata hata maarme za wasoda ambao walikutana ku ngambo ya tepe na wakaenda. Hatukujua kama ni wanani kabisa.
Lakini wewe huku kwenu kuna usalama?
Huku kwetu si usalama zaidi, kwa sababu pia ngambo zingine wanapiga masasi na wezi kutembea usiku, hatuna amani kabisa.
Asante sana mama, labda nyinyi hapa, nyinyi watu ambao mnaishi hapa, nyinyi mko aje sasa?
Sisi ambao tunaishi hapa na tunakuwa na mipaka na ingine, yaani sisi tuko
Nikizungumzia mko katika mpaka wa zingine nchi tofauti, Rwanda, kuna hii hapa kwetu BUKAVU, aiza Kongo niseme. Mnaishi aje hapa nyinyi?
Tunaishi muhali tu ya wasiwasi kwa sababu ya woga. Usiku hatujui ni wanani ambao wanapita kufanya mauaji, hatujui ni wanani, lakini ile natupatia woga.
Na tumesikia kuwa polisi zimetoka kule zikahamia huku. Je, na hii ni ukweli au?
Tumesikia wamekuja, lakini hatujui kazi yao kwa sababu vitu vinafanyika usiku na tuko na wapolisi na hatutaona intervention ambao wanakamata kwa kusaidia wakaaji.
Asante, toa ujumbe wako kwa watu ambao wanakutazama saa hizi kwenye TV yetu Kibenge TV.
Kwa watu ambao wananitazama, ninawasalimu ninyi nyote na ninawapenda zaidi.
Asante.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV yetu sote, yako wewe yangu mimi. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama nilivyokuambia, na leo tulikuwa katika kipindi Maendeleo Kwetu, Maendeleo ya Nyumbani. Ni kipindi ambacho kilitutoa kwetu Uvira na tulifika hadi BUKAVU kwa kuja kukamata habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika Kongo yetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Amida Kabange, wako wa kila siku. Tukutane katika vipindi vingine. Nyuma kamera niko naye mkali wa kamera anaitwa Juma Rashidi, ndio mimi nimemzoea. Asante na kwaheri, tukutane katika vipindi vingine.
Ni Kibenge TV.